Mtaa uliojulikana kama Gaza ya Mombasa umebadilika na kuwa mtaa tulivu kwa kiasi kikubwa. Kati ya mwaka 2011 hadi mwaka 2016, mtaa wa Majengo ulikuwa eneo lisilofikika kirahisi na vilevile lilikuwa limetwaliwa na magenge, uporaji na hata ukatili wa kutisha. Eneo hilo lilipata sifa mbaya kama kitovu cha usajili wa wapiganaji wa makundi ama magenge haramu, huku wahubiri wenye misimamo mikali wakitumia mtaa huo kueneza itikadi za misimamo mikali. Hata hivyo, katika miaka ya hivi karibuni, wazee wa eneo hilo wameongoza juhudi za kurejesha hadhi ya jamii hiyo. Kupitia shirika la jamii la Majengo wameweza kutekeleza na kuwaelekeza vijana mbalimbali na vilevile kuwaweka mbali na uhalifu na misimamo mikali, hali ambayo imethibitishwa na kamanda wa polisi wa ukanda wa Pwani Ali Nuno.
Wiki ijayo wanafungua tenda tuwajengee stadium pale, na kando na stadium niwajengee na madrasa ambapo kwamba kulikuwa kuna madrasa pale. Niwe sina deni na watu wa Ziwani, niwe nimewafanyia, nimebadilisha ile sehemu nzima, na nina imani ya kwa watoto wengi ambao kwamba walikuwa wanaanza kuingia katika mambo ya kuharibika. Nilipeni ahadi tu, Ramadhani ijayo tutafuturu pamoja stadium yetu inshallah pale Ziwani, badala ya kuwa katika maholi inshallah.
Najua historia ya hii kiwanja nimepewa, mashallah, na nimepata fununu, vijana wetu wamebadilika, tusafishe town yetu. Wewe uwe the eyes and ears of each and every one of your brothers. Ukiona mabaya kataza, maovu kataze na mema uamrishe. Tuko pamoja.
Kwingineko, wafanyabiashara katika soko